Sud. Tabu amemshambulia mtoto wake Chuma wakati alimjulisha kama mchumba wake ambaye anapanga kuunga naye ndoa ni mtoni mzaliwa wa nchi jirani. Chuma alibaki kwenye msimamo wake ya kusema mtoni akuwa uraia tofauti na yake wala hapana, ni yeye tu ndiyo anahitaji kuoa. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Vijana wanajitahidi kufanya kazi ya mlimo pamoja, ila inaonekana idadi ya vijana ni ndogo sana, na Papi ambaye angeweza kuwasaidia kuhimiza na kuitisha vijana wengine kupitia mitandao ya kijamii, kwa siku hizi ashiriki tena pamoja nao. Mwalimu aliguswa sana na hali ya Papi, akaonyesha vijana kwamba hawapashwi achilia Papi, inabidi wamtafute. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Chérie Merveille, ushatetemeka sana basi.
Oui, chérie. Chérie, baridi natanimaliza hapa.
Oh, pole sana.
Depuis tutoke mpisini niko nasikia baridi grave.
Asa kini chérie.
Oui.
Ayiko nasikia baridi ya mingi vile niko pembeni yako. Tusogee huko.
Lakini naona penda tu ni papishi.
Ayo taka kukupapisha. Nasema tu kweli.
Kweli.
Kwanza chunga tu siku tunawana.
Mm.
Tusha tuishi pamoja.
Eh.
Ah, utakuwa bien.
Kweli.
Maana baridi itakuwa imeishia pale pale.
Abo.
Mimi si niko sauna.
Lakini jota kama ile siku itafikaka.
Ai tu.
Mtu siwe kama tuwanaka.
Ah, Merveille.
Mm.
Unasema vile namna gani? Maana tena una imani?
Hapana. Basi tangu ile siku nilikupropose nibebe kwenu banijua avant tuoane.
Eh.
Façon ulikuwa sa vile habikuinterese hata. Alinitia wasiwasi sana, nikaanza waza vya mingi.
Ah non chérie, s'il te plaît. En tout cas, usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Niko tu hapa juu yako.
Mm.
Bon, mimi nawaza akose ah.
Mm. Chérie, mi niambie tu kweli. Comme ça nijue vitu biko naevolue ae. Mm? Comme ça nanijue niko na affaire na nani réellement.
Merveille wangu. Nishakosa kama nianzie ta wapi? Si ni longue histoire.
Ah. Eh. Unabana tena kuna nimwangia maina niko sikia baridi.
Pole sana chérie. Ha.
Ona chérie, ata histoire ikwe mrefu ae.
Ah.
Nakoka tuna kwenye ilianzia na kwenye ilifikia. Kunificha iko njo solution. Inaomba tupate hata benediction ya jamaa moya kati ya yako na yangu.
Ndiyo.
Mm? Mais deja wewe peke ushona gisi jamaa yangu hapa Bugo habapendaki hata sikia mimi naongelea relation yetu.
Ha.
Nieleze s'il te plaît chérie.
Sawa, acha nikwambie basi chérie.
Mm.
À vrai dire, hein?
Mm.
Hata na mimi jamaa yangu batu mingi kabisa kubenya bapendi relation yetu.
Kweli.
Kwanza kwa shangazi yangu mwa hivi, mwenyeko makali sana kabisa.
Mm. Eh.
Asa nikipima tu kukuoa, hata nilaani mara moja.
Mm. Mungu wangu. Maanake relation yetu hakuna hata mwenye anaiapuye kwenu sa vile kwetu.
Yo nishaishiwa na mimi.
Hatuna bahati vraiment.
Ha.
Na ina tena maana tuendelee na hakuna kwetu kwa yenu.
Ah non chérie, hein? Usikate tamaa vile.
Mm.
Mimi nawaza chérie wangu, sie tukazani tuna mapenzi yetu. Basi kama tupiganie mapenzi yetu vraiment, tena tutapigania kitu gani ingine maisha?
Ndio lakini unasema kweli chérie. Mapenzi yetu ndio lazima kubyote.
Vraiment hawana raison de biko asema sasa mimi na wewe inafaa bishie pale. Ai, toujours ukabila tu.
Mhm.
Aha, mimi nadhani ndoa iko pale kuunganisha jamaa mbili tofauti.
Mm. Voilà.
Hata laana yenyewe itakuwa na effet gani wakati mimi na wewe tuko bien, hatuna problème, hatukosee mtu.
Mm. Bandu. Kwanza tana laana epeke tezi ishio.
Sia.
Kivumu, mbona wewe biti we peke? Manake huwezi lipa mtu wa kufikishia vitu kwa mwenye alikuuzia hivyo.
Acha kusema ndugu yangu Kabura. Basi nipata kuniuzia viti. Mimi naona tu haina maana niendelee kuviacha kusoko. Juu vitauziwaka siku gani?
Ah bon? Japo hapa juzi uliniambia kama Bi Margarita alishaka maliza ile shida ya kuuzisha vitu yenu ya ku centre de mobilisation. Hey.
Pengine saa mwani danganyika. Inaonekana kuko mbinu za watu ya Bugo zenye balifanyaka juu kukatala vitu ya baetranger ya mu centre de mobilisation biko wanafanya.
Nilikuwa nisha kupreveni.
Mimi naona nirudishe basi viti vyangu kwa atelier mpaka siku ndapata mwenye atakuya kuvitafutia ku centre.
Pardon sana ndugu yangu. Sasa njoo ujichokeshe hivi. Sungiripa mtu wa chikuda kufikishia byo ku centre. One ndugu yangu gisu na katika yashu.
Pesa si njoo hizi niko nazo rafiki yangu.
Nilianza bembeleza wale watu ya kusukuma chikudu, hakuna mwenye alikubali kunibebea hivi viti. Njoo mimi naona gisi ya hali yako mzuri mule msoko. Itie viti yangu kukichwa, gisi ngari mchana.
Tena bituku ya Bugo inaanza.
Nadhani unaweza kuwa na sheria. Hatujue venye vinaweza tufikia, chunga ni kuoneshe kitu moya hivi.
Karatasi gani hii?
Si usome? Wakati nifika tule msoko, pale pale nikutane karatasi na bandikiwa ku vitu vyenye nilikuwa nauzisha. Si njo banaitaka tract. Soma sasa vyenye andikiwa usikie.
Njoo bia hii.
Kama shie ba étranger tuko mshida tu.
Kwani some kwani siki? Mushenzi wa étranger uanze kimbia haraka iwezekanavyo kabla radia ya wapiga we na wengine ba étranger wenye biko hapa Bugo.
Choi, choi.
Mana yanje we wabonye mwe nakubwira ko tubangamiwe biratangwe we yawe yaelewa tu kama kitu mwenye inaweza kutuokoa njia mwani kwenda tu kuingia mkundi la kijeshi ya hodari.
Tuyugarijwe. Tuyugarijwe. Hali iko bia lakini. Hali iko bia. Hapana, achana vile vyako, unaanza vile vyako.
Mchoko kweli.
Tumetumika sana wangu. Ile kuaranje shamba juu tupande ndani haikuwake fasile kabisa.
Atuka.
Tena shamba yenyewe iko ndani majiwe ni waliwa.
Vraiment mchoko haizi kosa. Mutima. Hapa manake ni kufika tu kunyumba. Mtu anakimbilia wapi? Mudushe kisha mkitanda. Pe!
Njo kweli ile Kambale. Hapa sa kazi yenyewe nabakia ni kupanda. Sinaona vile shamba ishakuwa bien. Kambale? Mbona ushakuwa distrait mtelefoni sana? Hauna hata kama tuko mbarabara.
Mama nakufa. Mama Hawa walitemeza haimu barabara nabo.
Mungu wangu we.
Ona?
Njoo benye niko nakwambia. Jikazi kwanza utie akili fasi moya. Hapa ni mbarabara, ona gisi mweze bakugonge.
Roho inapiga piga. Unisamee sana rafiki yangu Mutima. Nilikuwa naangalia mgrupu ya WhatsApp kama hakuna vingine washene benye balisha jiajouter. Njoo nimekuwa na distraire saa hii.
Mimi nakuelewa, lakini fanya hange hii ni barabara kabisa. Barabara iko matata. Sasa mule mugrupe balisha ongezeka.
Hakuna, tungali tu kidogo sana mpaka hivi. Na huko hata watu wambili mimi naona banajiretire saa hii.
Gombichi? Ye baba we, hii yote ni juu papia iko natusaidia kumobilize kupitia marezo sosio na kuanime grupe yenyewe.
Achana na papi Mutima, achana na ule peti. Mimi siko na content na kuye tangu ile siku tunaona ile hali alikuwa kama ya bulevi. Ile siku tulifika kwao. Mimi mpaka leo ningali naishiwaka sana.
Ila iko njo solution. Haifai tumwachililie. Bila wenyewe vinamufikia leo ni kutokana na mashida za mingi zenye ashapitia mjamaa yake.
Lakini Mutima, manake osha kuwa psikologi juu, uwazie kama unaweza saidia mwenyeko mwa ile hali ya vile.
Haiko mpaka mtu akwe psikologe juu aweze saidia mtu mwenye ashakata tamaa juu ya mawazo.
Silikuwa nasema vile vile kuhusu Neli lakini Mutima, Vile vile leo hii iko wapi? Neli iko wapi?
Kambale.
Sasa kaenda kule kwa hospitali ya wagonjwa wa kichwa kwenye ba psikologi njoo wanganga.
Hali ya Neli na Papi haiko sawa. Neli yeye saa yenye kaa yake ilikuwaka grave, ndio balimpelekaka kule. Na Papi yeye tujikaze tusimutupilie kabisa. Inabidi tunamsaidia tusimwachililie. Tuishaishi naye sana miaka za mingi hapa kwa hii santre. Ni ndugu yetu sana Kambale. Hatupashe mutupililia wala kumwachililia.
Ni vya nguvu.
Tumusaidie kabisa, tujikaze.
Bimwel, sogea kwanza hapo nisomee.
Oui, mama.
Marie écriture mwe inanishinda kama litaandika nini hapa?
Tuone.
Hapa angalia imwa.
Nani njo mwenye aliandika hapa?
Kama nshani.
Ninaona saa vile ni chômage. Ni chômage njo balitaka andika hapa.
Maje singeshitosha hata.
Ema, nani mwenye alisinye? Ema, ni Bi Terezia.
Ah, okay, mimi nakumbuka. Mwele mkutano tulifanyaka na société civile, Bi Terezia na mzee Kasiksi nao walikuwaka. Ah, niliambiaka kila watu bandike shida zinatuma programu ziendeke za Bugo. Zaidi sana hii programme régionale de mobilisation. Ah, nakumbuka sasa.
Aha, mi naelewa. Kisha sasa njo wanaandika mo chômage.
Ndiyo.
Binakutanana kunini Bi Marguerite?
Mwa ile réunion balioneshaka kama yenye natuma programu ziendelee ni ugumu ya maisha tu ya hapa Bugo. Yenye natokana tu na chômage, bajene mingi hapa Bugo habana makazi, na ile ndio natuma kama banaanza sema oh, makazi yote tunaipatia ba étranger au kubapatia bo makazi.
Ah bon? Lakini anaweza kuwa na raison.
Kweli?
Danger tu yenye mi naona mwa hii dossier Ni kuona bajene njo biko impliqué zaidi. Or bajene banakuwaka manipulé très facilement.
Ile ni kweli. Bon, mi nadhani njo maana tunapata resistance ya mingi sana mwa hii programme ya demobilisation.
Nadhani
Sasa Bimwele tutakia fanyaye basi.
bon, kuhusu ugumu ya maisha ya Bugo, hatuwezi bimaliza sai sai, tutenda nabyo polepole.
Vraiment.
Lakini kuhusu chômage ya bajene, tunapashwa angalia ngisi ya kubaencourager, eh? Kuencourager bajene bajiregroupe mu macoopérative kusudi bajitegemee kwanza bopeke, kisha bako banafanya makazi zabo bopeke.
Ni idea mzuri ile, lakini sasa tutaianzia wapi?
Kwa kuanzia kukose Bi Margarita, hatuwezi kosa hata kwa kuanzia.
Kweli?
Bo, si unakumbuka ile experience ya bajene ya Bugo Nord benye balianzaka macoopérative agricole? Bo, balikuwa bangali kumwanzo, lakini balikuwa banafaulu na ile napunguza chômage sana ku bajene ya Bugo Nord.
Ah, ndio nilipataka ile rapport ya bajene ya centre ya mwalimu. Bon, hivi mimi nadhani tutakuwa tu obligé kumucontacter peke mwalimu atusaidie.
Ndiyo, wala tunaweza alika hata bajene ngapi hivi ya Bugo Nord kusudi bakio bapartage experience na benzabo ba Bugo Sud. Ni bajene Bi Margarita, bataongea lugha moya, biko na materme zabo zabo za kijene, batasikilizana.
Vraiment. Njo sasa banasemaka seme mtu anajifunzaka kwa jirani yake.
Ndiyo.
Ehe. Ah. Nini?
Jambo Bi Margarita.
Makasi, nini aendeki?
Jambo Bi Mwele.
Nini aendeki?
Nini haiendeki? Uko na probleme? Shida gani uko nayo?
Bi Margarita manke kule kusantre vitu ya vichange hata maki sio hata nikwambia.
Nini tena?
Makasi, tulizana kwanza, eh? Shusha kwanza roho, upime kutufasiria tujue vyenye biko vinapitikana kule kusantre.
Na mimi sio hata.
Sema sasa. Nini?
Tulikuwa tu pale kwa tunalalaka tukasikia tu fuyo ya mingi, batu walikuwa fafuyo kule nje. Sasa tunatoka sasa tunaenda angalia, tunakutana kiwanja tena alamo matrakte za mingi mingi banaandika kwa se ba étranger wote barudie kwabo na mwenye apenzi atakufia bugo.
Abo ema.
Na sasa tulipima kuangalia pale nje, tukona watu biko suspect biko nazunguluka zunguluka, apakama baneza ta atake centre mwa ibusia.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Hali ya chuki inaleta woga na wasiwasi musantre ya vijana waliondoka ndani ya vikundi vya kijeshi. Hali hiyo inazuia vijana wa hiyo santre kuuzisha vitu wanatengeneza. Hiyo hali inapatia hata bibi Margarita wasiwasi. Anaogopa vijana zaidi ba etranger benye kubaguliwa wasishawishiwi kurudi tena mkundi za kijeshi. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, nini kiongozi Margarita anaweza kufanya ili kupiganisha maneno ya chuki dhidi ya wageni pabugo na kusaidia wakati ya woga na hofu watu wasikubali vishawishi vya kutumia ujeuri?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.